Halo, habari za asubuhi. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Nimekuja asubuhi ya leo nikwambie kitu hiki kwamba hakuna hasara iliyo kubwa kwenye maisha yako kama mwanadamu kama kufa katika hali ya dhambi, yaani kufa ikiwa hali haujatubu mbele za Mungu. Na kutubu ni sasa, na msamaha wa dhambi unapatikana kwa Yesu peke yake. Hakuna mahali pengine ambapo utaweza kupata msamaha wa dhambi, au hakuna ushindi mahali popote nje ya Yesu kwa habari ya kushinda dhambi. Kwa hiyo Mungu alimtuma Yesu ili aje kuwa msaada kwa habari ya msamaha wa dhambi. Mwanadamu alipokosa katika bustani ya Edeni hakuwa na namna ya kuondoa ule uovu, ila baada ya Mungu kutaka kuondoa ule uovu akamtuma Yesu kuja kutuokoa, na kwa kifo chake msalabani akasema imekwisha, na ndiyo maana msamaha wa dhambi ukatokea katika maisha yetu. Kwa nimekuja nikwambia hakuna hasara nyingine yoyote ambayo mwanadamu kama utaipata katika maisha yako kama kufa katika dhambi. Ni heri ukapata hasara katika biashara, ni heri ukapata hasara katika mambo mengi ya kibinadamu, lakini kupata hasara ya roho yako ni hasara ambayo ni hasara ambayo inauma kuliko hasara zote. Ni hasara ambayo ina uchungu na maumivu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo nimekuja nikwambie kwamba dhambi iliyo ndani yako Yesu pekee ndiye anaweza kuiondoa. Na ili uwe na amani katika dunia hii lazima ukubali kuwa na Yesu, kwa sababu yeye ndiye mfalme amani. Yeye ndiye ameishika amani. Hakuna mahala pengine ambapo utaweza kuipata amani ya kweli kama utakuwa nje ya Kristo Yesu. Mahala penye dhambi hakuna amani, maana maandiko yanaweka wazi ya kwamba wala hapana amani kwa waovu. Kwa hiyo dhambi ndani yako, kuna mambo mengi ambayo wakati mwingine umepitia, umekosa amani, umekuwa na maumivu mengi, lakini si kwa sababu Mungu anatamani uishi katika mazingira hayo, ila kwa sababu ya mazingira ya dhambi ndani yako. Na ndio maana anasababisha kuna majuto ndani yake, kuna mambo ambayo umeyafanya ambayo hayampendezi Mungu, kwa hiyo yamesababisha madhara ndani ya roho ya kwanza, yamekufarakanisha na Mungu, alafu pili yameleta majuto katika maisha yako, katika ufahamu wako, hata katika mwili wako pia. Kwa hiyo nimekuja nikwambia kwamba epuka hasara hii. Jehanamu sio kitu cha mchezo, kisikie, lakini usije ukaomba kwamba siku moja ukajikuta huko jehanamu. Msamaha wa dhambi bado unapatikana, na Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, na hata sasa yupo kwa ajili ya kuchukua kila uovu ambao uko ndani yako, na yuko tayari kukusaidia kwa namna yote. Mahali ambapo umekwama, umejitahidi kwa akili zako za kibinadamu kwamba nitafanyaje dhambi hii niache. Yamkini una roho ya uongo, yamkini una roho ya zinaa, yamkini wewe ni binti haujaolewa, haujaoa, una mambo ya kikahaba, una mambo ambayo yasiyofaa. Kijana una tamaa za mwili zinakusumbua. Nataka nikwambie, pasipo Yesu kuingilia kati hautatoka katika hali hiyo. Kwa hiyo Mungu anatamani ukatubu na kuacha dhambi leo. Maana ya kutubu ni kuacha. Maana yake unaposema kusamehewa, maana yake hauruhusiwi tena kurudia hayo makosa. Kwa Mungu yuko tayari kukusamehe. Mungu yuko tayari kuiondoa dhambi, lakini tambua hili, kama utakufa katika dhambi